Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye umeheshimu sana bonanza hili na umefika mahali hapa, tunasema asante sana, lakini viongozi wote ambao mko mahali hapa, jamani, ndugu wananchi, ametoka kuongea mratibu wa uchaguzi wa mkoa, lakini kasema kabla haijapoa na mimi niseme mambo mawili matatu. Wananchi wenzangu, hapa tunaongelea masuala ya chaguzi mbili. Tuna chaguzi mbili ambazo ziko mbele yetu. Uchaguzi wa kwanza ni uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tutaufanya mwaka huu, na katika chaguzi zote mbili hizo, chaguzi zote zinatakiwa ujiandikishe. Uchaguzi huu wa kwanza wa serikali za mitaa tunapaswa kujiandikisha katika daftari la orodha ya wapiga kura ili uweze kuchagua viongozi wako wa serikali za mitaa. Lakini ndugu zanguni, wakati mwingine huwa hatujui ni wakazi wangapi wako katika maeneo hayo. Sasa daftari hili linaweza litumike kwa mambo mbalimbali, kuangalia huduma mbalimbali. Kwa hiyo ni waase wananchi wenzangu, kila mmoja itakapofika tarehe 11 mwezi wa 10 hadi tarehe 20 mwezi wa 10, kila mmoja ujitokeze kwenye kituo chako uweze kujiorodhesha kwenye daftari la upigaji kura wa viongozi wa serikali za mitaa. Tumeelewana? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Na katika daftari hili la orodha, hata kama ulijiandikisha mwaka ule uliochagua viongozi, sasa hivi tunaanza upya. Hakuna kusema kwamba mimi nilishajiandikisha wakati ule nitaenda kupiga kura, la hasha. Hii daftari la kuorodhesha wapiga kura kwa serikali za mitaa huwa linaanza upya kila mwaka. Kwa hiyo kila mmoja lazima ujitokeze ujiandikishe upya. Jamani, tunaelewana? Hatua ya kwanza ni kujiandikisha, lakini nichukue nafasi hii kuhamasisha akina mama kwenda kujiandikisha na kuchukua fomu za kugombea nafasi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa mkoa wetu wa Singida, kwa wenye viti, kati ya vijiji 441 ni vijiji vitano tu ndio ambavyo vinaongozwa na wanawake. Sasa hiyo hata 1% haijafika. Hii haikubaliki na wala haieleweki. Wanawake wanaweza, na hata Mama Samia anavyoongoza tunaona anaweza. Sasa inakuwaje wanawake wa Singida tunakuwa mstari wa nyuma, hatujitokezi kwenda kuchukua fomu za kugombea nafasi za serikali za mitaa? Mwaka huu ni lazima tupindue meza. Wakina mama hoye!
Oye!
Huo ni uchaguzi ule wa kwanza wa serikali za mitaa ambao tutaufanya mwaka huu. Kura zitapigwa tarehe 27 mwezi wa 11. Kila mtu ajitokeze kwenda kuchagua viongozi. Yawezekana unalalamika kwamba huoni maendeleo, wakati ni sasa wa kumchagua kiongozi wako unayemtaka, lakini unaanza na kujiandikisha tarehe 27 uende ukapige kura kumchagua kiongozi unayemtaka.